Sisi tunaitarajia.
Kila msimu sisi tunaunda kikosi kipya kila msimu.
Sisi tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa, tumelipa viingilio kuja kuangalia mpira.
Kama imeuzwa kweli timu tuambieni, tubadilishe jezi.
Leo tunaona mambo ya kipumbavu haya. Timu imetoka kambini, imekaa muda mrefu kambini, imecheza kwa pamoja. Sawa, mpira una matokeo matatu, hatukatai, lakini basi hayo matokeo matatu yaonekane kwamba tuna hata sisi mashabiki tunaona kabisa matokeo yale matatu ni sahihi.
Mfululizo. Kama matokeo matatu hapo kwa mfululizo.
Matokeo matatu unaona kabisa. Sawa, watu wamekuja kutumia tempo, wamekuja na tempa kubwa, wamekuja na nguvu nyingi. Wewe kama mchezaji au kocha, si unatakiwa waite wachezaji wako, unawatuliza. Wao wana tempa nyingi, chezeni taratibu. Tena ndio vizuri mtu akitumia tempa, wewe unamsababishia kadi nyekundu. Umeelewa? Japo refa alikuwa mvivu kutoa kadi, lakini hapo kulikuwa na kadi nyekundu karibia hata tatu. Tunaongea hivyo kutokana na sisi hapa, baadhi ya watu walikuwa wanazungumza ukweli au uhalisia, sawa, kwenye vyombo vya habari, kwenye media. Kuna watu wanakuja wanazuia. Mimi nachojiuliza, wanazuia nini? Kuna mtu mmoja akatoka kusema au klabu imeuzwa. Mimi nikasema naungana na wewe, pengine imeuzwa, sisi hatujui. Pengine kuna watu hawamtaki klabuni, sasa si wamtoe? Maanake wapo, kwa sababu pale machawa wapo wengi, viongozi wengine wakubwa, lakini pia bado kuna machawa ambao wanatumiwa wapo the Young Africans. Hilo halipingiki. Dalili ya ubingwa siwezi kuizungumzia kama ipo au hakuna, kwa sababu mpira ndo kwanza katika duru la pili, hii ndo kwanza mechi ya kwanza, japo wenzetu wana viporo vingi, lakini mimi na imani wachezaji wanatakiwa wajitathmini. Nimetoka kusema tumewalaumu sana viongozi, tumewalaumu sana marefa, umeelewa bana. Kocha aliondoka Cedric Kazi tumemlaumu sana, lakini kwa jinsi inavyoonekana mpira huu wa leo umetupa taswira, yani hata tukiletewa yule kocha wa Barcelona yule tukapewa huyu hapo, matatizo ndo atakuwa haya haya. Sasa sisi tumechoka, kama kuna tatizo wanatakiwa walitibu. Mwisho wa siku hapa watakata kiingilio 2000 atakuwa ingii mtu. Tumeacha kazi, tunalipa viingilio, tunakuja kuiangalia timu yetu. Hawatutendei haki kuanzia wachezaji, lawama sasa ni za wachezaji. Hawatutendei haki, na kama wanatusikia wanatakiwa wajitathmini. Kama hawawezi wavue jezi za Yanga wakatafuta timu za kuchezea.